Na Baraka ambaye ameweza kushinda pambano katika raundi ya pili, lakini mbali na hivyo ameweza kuonyesha tofauti. Ni mara ya pili nashuhudia kuweza kushinda mapambano. Mara kwanza ulimpiga kwa technical knockout Mzee Maboliti, leo umempiga kijana mwenzio. Nini siri ya kuweza kufanya hivyo, Baraka?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuniweka mahali hapa na kutuweka siku njema kama hii. Kwa majina naitwa Mbaraka Shauri Bondei. Siri ya kuwa performance nzuri katika eneo hili ni kwamba namsikiliza mwalimu wangu, cha kwanza heshima, na ninahudhuria mazoezi. Napenda sana mazoezi, yanatoka ndani ya moyo, sio kwamba nafusiwa. Ndio siri ya mafanikio yangu.
Sawa, wakati umemaliza mpambano baada ya kumpiga mwenzio raundi ya pili, tuliona saluti zikiwa nyingi sana ulizopiga. Inaashiria nini ile?
Kama nilivyo kwa jina naitwa Mbaraka Shauri MP, wananiita nickname yangu MP, ambao MP ni mwanajeshi. Kwa hiyo ni salamu kama salamu za wanajeshi, ni kama salamu tu wanazopeana watu wakiwa katika sehemu fulani.
Labda nini ambacho kipo nyuma ya nanili ya ukakamavu ambao unao?
Siri kwamba ni kumsikiliza mwalimu, cha kwanza, usiwe na dharau. Cha pili ni kufanya mazoezi kwa juhudi na maarifa. Ama mambo mengine yanakuja automatic. Napenda kumshukuru Mungu, namtanguliza Mungu katika kila jambo.
Wewe unahisi wenzio ambao wanashindwa kufanya kama ambavyo unafanya wewe ni kwamba wao hawamsikilizi mwalimu?
Siri nadhani kutomtanguliza cha kwanza Mungu, cha pili ni kutotuliza akili. Tempo, unapokea makonde lakini unatulia, unatulia kwenye mfumo, unasikilizia maumivu, una score. Umuonyeshi udhaifu wako adui yako, kisha muonyesha imekuwa tofauti kabisa.
Hapa Twaha Kiuku, hapa Dullah Mbabe, katikati Hassan Mwakinyo, nani ambaye unatamani kupambana naye?
Mimi namtaka Mandonga mtu kazi.
Mandonga.
Mandonga mtu kazi.
Utamudu?
Na mudu.
Aogopi Ndoige Pelesu Pelesu?
Yaani siogopi. Mimi mwenyewe mgosi wa ndima, mgosi wa kaya. Kupresent kambi langu la New Force, pia na support ya kata mbili, kata ya Ubiri na kata ya Ngulwi. Napata performance nzuri. Pia wanangu wadau vile vile napenda kuwashukuru wadau wa Malwati, wadau wangu wa Kwemsala Kempu, wadau wangu wa Maguzoni, wadau wangu wa Dochilandi. Naamini Mungu atakuwa nami, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na kwa taifa langu.
Sawa, akaja mtu anataka kuwekeza katika masumbwi kwako, unadhani cha kwanza kipi ambacho ungeweza kumuomba?
Mimi cha kwanza nipende kwamba kumwomba dojo langu. Napenda sana kupendelea dojo langu ambalo dojo langu mimi linaamsha vipaji, kwamba katika kata si ndio tumetoka katika mfumo mzuri, tunaamini wanaofuata nyuma watapenda kitu hiki.
Sawa, basi nikushukuru sana Baraka na nikutakie wakati mwema, kila la heri.
Shukrani.
Amani sana.
Mungu.